Sisi tumekuwa na kero nyingi sana, ikiwepo kero ya miundombinu ya barabara. Hapa tuna barabara hii ya Kamsamba Road. Hata kama kuna mwana CCM yuko hapa nasikiliza, nafikiri hichi ambacho nakiongea naye binafsi anaweza akaniunga mkono ingawa yupo CCM. Tuna barabara hii ya Kamsamba Road, hii barabara inayoanzia Mlowo kuelekea mpaka Kamsamba. Hii barabara imekaa zaidi ya miongo minne ipo kwenye mchakato. Hii barabara imekaa zaidi ya miongo minne ipo kwenye mchakato. Tulianza na mzee Mkapa, wakasema barabara ipo kwenye mchakato. Tukaja na mzee Mwinyi, wakasema barabara ipo kwenye mchakato. Akaja mzee Kikwete, na akaja mara nyingi sana. Kaja mzee Kikwete hapa Mlowo mara nyingi sana, barabara ipo kwenye mchakato. Kaja Magufuli, nakumbuka wakazi wa Mlowo ambao nakumbuka Magufuli kafanya ziara barabara hii na amewahi kuahidi kwamba hii barabara ndani ya mwezi inaanza kujengwa kwa kiwango cha lami. Kaja Magufuli, ipo kwenye mchakato. Kaja Samia, ipo kwenye mchakato. Na juzi kaja Samia hapa Mlowo kama ni mgombea wa nafasi ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Tumeona ambacho kaongea mgombea wake wa jimbo la Mbozi kwenye ule mkutano. Tulitegemea mgombea wa nafasi ya ubunge wa CCM atakaposimama mbele ya rais aweze kuwatetea wananchi wa jimbo la Mbozi. Inapotokea mgombea wa nafasi ya ubunge wa jimbo la Mbozi hataki kumwambia ukweli, tunakuwa na wasiwasi naye, kwa sababu saizi bunge la mwaka huu CCM wanataka tuletee bunge la machawa, bunge la wagonga meza. Tuna wasiwasi naye, huyu anaweza akawa mgonga meza, huyu anaweza akawa chawa mzuri, tuna wasiwasi naye. Anasifia mchakato. Barabara imekaa mchakato miaka zaidi ya 30 ipo kwenye mchakato. Juzi hapo tumekaa tunaona kwenye shughuli ya Mheshimiwa Rais, mgombea ubunge anafika pale anaongea, anasema na mama tunakushukuru, hii barabara juzi kaja sijui nani katia saini. Unasifia mchakato. Usanifu barabara Kamsamba Road umefanya miaka mingi, ni mchakato ule. Leo hii mgombea anaacha kumdai rais kwamba tunadai barabara Kamsamba Road, mmetuahidi miaka mingi, wananchi wanaidai. Anaanza kusema kwamba mama hongera, barabara juzi umetia saini. Unasifia kutia saini barabara. Ndugu zangu wakazi wa Mbozi, mimi ninawaahidi kama mkinichagua kuwa mbunge wa jimbo hili la Mbozi, ninawaahidi ndani ya miaka hiyo nitakao hudumu jimbo la Mbozi, nitahakikisha hii barabara Kamsamba Road inajengwa kwa kiwango cha lami. Na hili pia ni waahidi wananchi, endapo nikiwa mbunge wa jimbo la Mbozi, hii barabara Kamsamba Road isipojengwa kwa kiwango cha lami, mje mnipige mawe. Endapo nikawa mbunge wa jimbo la Mbozi, hii barabara Kamsamba Road isipojengwa kwa kiwango cha lami, mje mnipige mawe. Lakini pia ndugu zangu, mimi ninawaheshimu sana watu wa Mlowo kwa sababu naifahamu kazi yenu. Mlowo hatujawahi kupangiwa mtu ambaye hatumuhitaji. Mimi nimeshiriki uchaguzi kuanzia 2005, 2010, wakina Kamongo wanashindana kijiji cha Mlowo, wakina Sandesemu wanashindana kijiji cha Mlowo. Niko Mlowo hapa naona uchaguzi, napiga kura, niko Mlowo na wafahamu vizuri watu wa Mlowo. Kikubwa sana nachokiomba kwenu mwaka huu, sisi ACT Wazalendo tunakuja kwenu kuomba kura kwa lengo moja tu, hawa waliogombea kwa nafasi mbalimbali Chama cha Mapinduzi wasiweze kupita wakafanya haya ambayo wanafanya miaka yote. Lakini pia kiukweli, ndugu zangu, tusifichane, tuwekane wazi. Sasa hivi demokrasia ya nchi yetu imekuwa changamoto kubwa sana. Sasa hivi asilimia kubwa akitokea kiongozi yoyote, mgombea yoyote, awe yupo ndani ya CCM au yuko nje ya CCM, yuko upinzani, ambaye akawa kwa namna moja au nyingine anakaa kukosoa mamlaka husika, mtakaa siku kadhaa mtasikia akapotea, hayupo. Hii nchi hii wakosoaji tumekuwa na wakati mgumu kuliko wagonga meza. Ukimwona mtu kwenye siasa Tanzania kipindi hichi anakula maisha, anateuliwa ni mkuu wa mkoa, si mkuu wa wilaya, si nafasi fulani, katibu wa chama na kadhalika, anakula maisha. Wengi wanaokula maisha, kuweni sana wasiwasi nao, wengi ni wagonga meza, ni wazaba meza, ni machawa wazuri. Asilimia kubwa ya viongozi wengi, wagombea wengi ambao sio wagonga meza, hawaisifii serikali, wanakosoa.
Na tunashangaa sana kipindi hichi, kazi ya mbunge miaka ya nyuma, wakati sisi tunakuwa tunaelewa siasa, wakati sisi tunakuwa miaka ya nyuma, kazi ya mbunge bungeni ilikuwa sio kwenda kumkingia kifua rais. Kazi ya mbunge bungeni ilikuwa ni kwenda kuwakingia vifua wananchi, sio rais. Lakini sasa hivi kuna wabunge wagonga meza machawa wasio hata na aibu. Mtu anafika bungeni kazi yake ni kupiga meza, mama kaupiga mwingi sijui, ikitokea mtu kakosea, mtu ndo anakuwa kabla kajitolea, kama mimi ndo superhero sasa, anajitolea kwenda kumkingia kifua rais kana kwamba rais sijui ni kitu gani. Lazima tuongee ukweli, kazi ya mbunge sio kumkingia kifua rais. Katika watu ambao walikuwa wanafuatilia sana hoja na siasa za Luhaga Mpina, mimi nilikuwa mmoja wapo. Toka huko CCM nimekaa nafuatilia Luhaga Mpina. Kilichomuondoa Luhaga Mpina kutolewa kuwa mgombea wa jimbo la Kisesa ni kitendo cha Luhaga Mpina kuwa miongoni mwa wabunge ambao wanakosoa utendaji wa rais. Lazima tuweke wazi. Na kama mmefuatilia hivi karibuni, mtu pekee bungeni ambaye alihoji juu ya mjadala wa deni la taifa, kwamba kwa nini deni la taifa anapokuwa anakopa anakopa mwenyewe tena bila utaratibu, lakini muda wa kulipa linaonekana deni la taifa, ila muda wa kukopa ni hela za mama. Na zikija mtaani mtaona huku kuna watu wamepewa baskeli wanashangilia, watu wamepewa pikipiki wanashangilia, zile ni hela za mama zimenunua pikipiki, lakini muda wa kulipa inakuwa deni la nini? Deni la taifa. Luhaga Mpina alipohoji kwamba inakuwaje hizi hela zinapochukuliwa, zinapokopwa, sisi wabunge hatushirikishi wala hatuna mamlaka ya kuhoji utaratibu uliotumika, lakini muda wa kulipa ni deni letu, tena ni deni ambalo limekuwa kwa kasi. Alipohoji Luhaga Mpina ndipo alipoonekana kuwa ni mbaya. Labda ni hoji kwa upande wa wananchi. Luhaga Mpina kitendo cha kudai barabara, ile barabara ya kutokea Kisesa inaenda mpaka Singida, kitendo cha Mpina kudai barabara, makosa yake alikuwa ni nini? Rais alitaka Luhaga Mpina akifika pale amsifie wakati barabara ni barabara ya vumbi. Leo hii kwa mfano, hii barabara ya Kamsamba Road, mtu anayetoka Itaka akifika hapa mjini humuoni sura mpaka umfute vumbi uso mzima. Yaani tukae kusifia kitu ambacho kiukweli unasifia jambo ambalo haliko vizuri, unasifia kitu gani? Wakina Luhaga Mpina CCM wako wengi, wakina Mchungaji Gwajima CCM wako wengi, lakini wale ambao wanafanya kazi na kuhoji ndio ambao mwaka huu hamjapewa. Na CCM mwaka huu wanachoandaa, wanaandaa ni bunge la wazabaweza, wanaandaa bunge la machawa. Mtu ambaye ni chawa ndiye anayepewa nafasi ya kugombea. Mtu ambaye anaonekana ni mkali wa kuhojihoji apewe nafasi ya kugombea, kwa sababu anajua kama huyu tukimpa nafasi ya kugombea ataenda kutuhoji huko. Kwa wanakata jina juu, wanaweka mtu ambaye hafanyi kazi, mtu ambaye ni chawa mgonga meza. Kwa endapo tukifanya makosa, bunge la mwaka huu tukaruhusu tuache CCM waende waingie wenyewe bungeni, tutakuwa na bunge la kituko ambalo haijawahi kutokea Tanzania. Miaka ya nyuma tulikuwa tuna siasa ambao asilimia kubwa viongozi wa vyama na wagombea walikuwa ni wazee. Vijana Mbozi walikuwa wapewe nafasi, walikuwa wagombea wengi ni wazee. Lakini mwaka huu nimekuja, mimi ni kijana wenu, mtoto wenu, nimekuja kujitolea kwa ajili yenu. Nimekuja kwa ajili yenu wanambozi. Na wanambozi, ninaomba mnipe nafasi ya kuwatumikia, naomba mnitumie. Ninaomba mniamini. Ninaomba wanambozi mniamini. Mimi ninawaahidi kitu kimoja. Katika watu watakaokuwa mstari wa mbele kwenda bungeni kupigania haki, usawa na maendeleo, basi mimi nitakuwa mstari wa mbele. Hoja yangu ya msingi ambayo siku nikichaguliwa nitaipeleka bungeni, sio hoja yangu, ni hoja ya wananchi. Wananchi wanahitaji katiba mpya. Na mimi nawaahidi nitakapoelekea bungeni nitahakikisha na kuwa mbunge mstari wa mbele kupigania mchakato wa katiba mpya kuanzia mwaka 2025 mpaka 2030. Huo ushakamilika. Lakini pia nitahakikisha naenda kupigania mapinduzi Ya mfumo wa uchaguzi, naenda kupambania reform ya tume ya uchaguzi. Miaka ya nyuma ACT Wazalendo tulipeleka maoni juu ya kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi, na kilichofanyika mpaka saizi kwa mujibu wa takwimu ukiangalia, kilichofanyika tu ni kubadilisha jina, kwamba mwanzo ilikuwa ni tume ya uchaguzi, sasa hivi ni tume huru ya uchaguzi. Lakini ukiangalia asilimia kubwa ya wafanyakazi na waajiriwa wa tume ya uchaguzi ni wale wale. Ukiangalia asilimia kubwa ya sheria na kanuni za tume ya uchaguzi ni zile zile. Mpaka kuna muda ukiangalia unaamini kwamba ni afadhali zile sheria za mwaka 2010 zilikuwa zina uangalau, lakini sheria sasa hivi zimekuwa sheria mbovu zaidi ya zile za kwanza. Ndugu zangu, sasa hivi tume ya uchaguzi asilimia kubwa ya kilio cha watu wengi na viongozi wa vyama vya siasa ni pamoja na zile haki za mawakala. Leo hii wakala haruhusiwi kuingia na simu ndani ya kituo cha kupigia kura, mpaka inafika pointi unaweza kuhoji sasa, wakala kunyimwa haki ya kuingia na simu, humu ndani kuna siri gani inayopikwa mpaka wakala anyimwe? Leo hii unaingia kwenye uchaguzi, refari anayepuliza kipenga ni msimamizi wa uchaguzi, ambaye kanuni mpya ya uchaguzi inamruhusu msimamizi wa uchaguzi kuamua sehemu ya kuhesabia kura. Mnaweza mkapigia kura Mlowo, lakini msimamizi wa uchaguzi akaamua kura zikahesabia Vwawa na hakuna kumpinga. Kuna sheria hapo ya uchaguzi? Ndugu zangu, ninachowaahidi, endapo mkinipambania mimi nikawa mbunge wa jimbo hili, nitahakikisha bungeni napeleka hoja ya kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi kulingana na vigezo ambavyo tunavipeleka, ikiwa mojawapo wasimamizi wa uchaguzi kuto kuteuliwa na rais.